On to politics, a section of opposition Western leaders have vowed to support Deputy President William Ruto and work with the Jubilee administration for the sake of development. Vihiga Governor Wilberforce Ottichilo, elected under the ODM party, and a host of ANC members of parliament, together with former Kakamega Senator Boni Khalwale, said their stay in the opposition zone has hampered most of the development projects in the region. The leaders were speaking during Deputy President William Ruto's tour in Western region, where he presided over the launch of several projects within Kakamega and Vihiga. Our reporter Jeff Khaemba with more details.
The handshake deal between President Uhuru Kenyatta and the ODM leader Raila Odinga seems to be bearing fruit, with the Deputy President William Ruto using the opportunity to lure more friends from the opposition. Through the launch of the several projects, DP Ruto has been able to lure more opposition members of parliament into his camp, with the latest being the Western Front.
Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga, tumejaribu ya kutosha, miaka imekukataa, kaa nyumbani, ile biashara unafanya ati ubadilishe katiba ndio upate nafasi ya kupata kile ambacho ulishindwa kutokana na kura. Mr. Prime Minister Raila, you are lying to us.
Mimi kama mbunge wa hapa nilizungumza na hawa watu wetu kwa mwaka mmoja. Nikawauliza, nikae tu vile mnaniona hivi ama nifanye kazi na serikali? Mliniambiaje? Si mliniambia nifanye kazi na serikali?
Tunaambiwa kwamba hii nyumba watu wanakula, ukipeleka mkono huko wanakupiga, lakini wao wanaendelea kukula. Tumeona mambo Kisumu hapa, watu wameingia ndani ndani, na sisi Waluhya hapa tunapigana. We must also think about our day in tomorrow.
Deputy President William Ruto was refrained from the political rhetoric, is using his foot soldiers to build a firm foundation ahead of the 2022 polls.
Ndio ninamuomba ndugu zangu viongozi wa jamii ya Waluhya, all the sons and daughters of the Waluhya people, change has come and we must change with change, because if we don't change, change is going to change us.
Unajua, ukikuwa mwakilishi wa wananchi unawawakilisha kwa meza ya maendeleo, hawezi ukawawakilisha kwa mambo ya vitendawili ya kutembea msituni.
Huyu ni mwanaume wa kutenda, wa vitendo na kutenda.
Na si mmeanza kuona matunda ya kufanya kazi na serikali? Sasa si hii ni kionjo tu. Hii urafiki iendelee ama isiendelee? Iendelee ama isiendelee? Haya.
As Ruto's lieutenant sit out at the opponents, and the son of a peasant is focused with the unity message to the Kenyans.
Mumekubali tufanye kazi pamoja? Hebu nione kwa mikono wala wanasema tumekubali tufanye kazi pamoja. Na Biblia inatufundisha ile imekubaliwa hapa chini, hata na mbinguni imefanya nini? Imekubaliwa.
Na kwa niaba ya watu wa Vihiga County tunasema asante sana kwa Deputy President na kwa serikali ya His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta.
Sisi candidate wetu tunaendelea kufanya mazoezi ya kuleta maendeleo hapa, ya kutengeneza stima, ya kufungua barabara hapa, na yule jamaa mwingine macho yake haioni vizuri, akilenga mshale haiwezi enda sawa sawa.
Speaking during the launch of the various development projects as he concluded his two-day tour of Vihiga and Kakamega counties today, the Deputy President said the time for politics was over and it was now time for the leaders to serve the Kenyans.
Asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa hivyo tukubaliane, mahali inatokea matatizo ni kwamba mtu akishindwa analete fujo. Hiyo ndio mahali iko balaa.
Ruto, while in Vihiga County at Emuhaya and Kakamega Ikolomani, was accompanied by the Governor Wilberforce Ottichilo of Vihiga, the members of Parliament Omboko Milemba of Emuhaya, Didmus Barasa of Kimilili, Charles Kimosi of Hamisi, Christopher Aseka of Khwisero, and former Kakamega Senator Boni Khalwale. Reporting for Ebru TV, I'm Jeff Khaemba.
Kuja na viongozi wa vyama wote. ANC wako hapa, Jubilee.